Tayari tunaye mgeni ambaye tutakuwa naye hapa, tuungana naye moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye kuhusiana na huduma ambayo anaifanya, lakini pia kuhusiana na muziki wa Injili hapa Tanzania. Na huyu si mwingine ni dada Elizabeth Jeremia ambaye tayari tuko naye hapa studioni. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za uzima.
Njema kabisa, habari yako?
Njema kabisa.
Karibu sana Habari Maalum.
Asante, nashukuru sana.
Najua yawezekana ni mara yako ya kwanza kuwa mahali hapa na sisi tumefurahi kwanza kuwa na wewe.
Ndio. Asante sana.
Nataka nikuulize kitu.
Ndio.
Wakati unakuja ni changamoto gani umekutana nayo njiani?
Poleni tu.
Foleni. Foleni ya Dar es Salaam ina tofauti gani na foleni ambazo tunakutana nazo maeneo mengine?
Ya da sijui imezidi.
Imezidi. Haya bana, sawa. Elizabeth, na wewe unafanya muziki wa Injili. Natamani kufahamu kwa sababu nimewahi kuzungumza na baadhi ya waimbaji, kila mmoja ana experience yake wakati anaanza huduma. Wengine waliambiwa wewe unaweza kuimba, wakaenda kuanza kuimba, wengine walijikuta tu wameanza kuimba, wengine wamekulia kwenye familia za kichungaji, kila siku atakuwa kanisani mpaka anajikuta anaimba. Wewe ni kitu gani hasa ambacho kilikwambia wewe ni mwimbaji na unatakiwa kuingia kwenye kuimba?
Hey, asante. Kwanza mimi nimekuwa niko mtoto. Yaani kwanza niko mtoto naimba. Niko shule naimba ile nachaguliwa shuleni elimu. Kwa hiyo niko mdogo huko la kwanza la pili nachaguliwa.
Yeah.
Imba imba imba. Sasa ile nimeanza kujitambua kabisa ile.
Hapo ulikuwa unaimba nyimbo za shule au nyimbo za wapi?
Za shule, za kanisani pia. Nikitoka shule naenda kanisani. Yaani nilikuwa mtoto wa kanisani. Kutoka shule kanisani, shule kanisani. Kwa hiyo ndio yalikuwa maisha yangu hayo.
Sasa huko ulikuwa unaimba kwa level ya shuleni na level ya kanisani. Ile sasa kuona mimi kama Eliza naweza nikasimama nikaanza kuimba binafsi. Ulianza lini uimbaji huu ambao ni wa binafsi?
Uimbaji binafsi nimeanza 2021. Ehe, ndo nimeingia studio kurekodi nyimbo yangu ya kwanza.
2021. Ilikuwaje mpaka ukaamua sasa naenda studio kwa ajili ya kufanya record?
Nilisikia tu msukumo, unajua kama kuna kitu cha Mungu ndani, unasikia tu ile msukumo. Kwa hiyo niliwaza tu nikasikia msukumo ndani yangu basi. Nikaingia studio nikarekodi.
Okay. Safari yako imekuwaje sasa kuanzia pale ambapo ulirekodi wimbo wa kwanza mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mungu amekuwa akinipigania, huduma yangu inaenda vizuri na ananiongoza yeye mwenyewe.
Yes. Changamoto ambayo labda unakutana nayo kwenye kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji, najua especially wadada wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye huduma hii. Wewe changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Kwenye huduma ya uimbaji kwa kweli nisiwe muongo, changamoto ni nyingi sana. Yaani nikisema hakuna changamoto nitakuwa muongo. Changamoto ni nyingi sana. Ila huwa sipendi sana kuzitaja kwa sababu kuna mtu leo ananisikia anatamani kuanza kufanya huduma ya uimbaji.
Yes. Yeah.
Nitakapomwambia sana changamoto anaweza mwingine akakata tamaa. Lakini mimi ngoja tu nimtie moyo yule ambaye ananisikiliza kwamba Biblia inasema lakini katika mambo haya yote tutashinda zaidi ya kushinda.
Yes.
Kwa hiyo changamoto zipo lakini na ushindi pia upo.
Wow. Mungu amekuvusha salama kwenye changamoto ambazo inawezekana ulikuwa unazichukulia kama changamoto, lakini mpaka sasa hivi una ujasiri wa kumshauri hata yule ambaye anaanza uimbaji.
Kabisa.
Okay, tuje kwenye kazi ambayo umeintroduce ama umeianza.
Ndio.
Ni wiki mbili tu zimepita toka ambapo umetoa wimbo huu ukiwa umemshirikisha Rita Komba. Baadaye utatuambia wimbo unaitwaje na unapatikanaje, lakini nataka kujua kwanza namna ambavyo ulimpata Rita mpaka ukaja kumshirikisha kwenye wimbo wako. Starting from ilikuwaje ukaamua sasa nataka niimbe na Rita?
Rita kwanza ni dadangu. Ehe, ni dadangu, sio wa damu lakini ni dadangu katika Kristo Yesu.
Yes.
Na ni mtumishi wa Mungu pia. Kwa hiyo nilitaka, nimwambia kwamba nahitaji kufanya kurekodi nyimbo, nikamsikilizisha na nyimbo yangu fulani. Akaisikia, akanitumia Uhimidiwe, akaniambia hebu sikiliza hii kama itakufaa rekodi hii. Nikaisikia kweli, nikaona dada ni nzuri na kama ulivyoniambia na irekodi, akasema sawa, hamna shida. Nikamuomba, nikamwambia njoo basi studio na wewe siku hiyo uwepo. Basi akawepo studio katika kunielekeza ile, akaniambia hapa imba hivi na ile ameweka zake na yeye sauti pale. Sasa ile sauti alivyoiweka nikawa kama nimeipenda. Unaona?
Yaani hapo kuna kitu nataka nisikie vizuri. Uhimidiwe aliandika Rita, uliandika wewe?
Uhimidiwe aliandika Rita.
Rita Komba ndo ameandika ule wimbo.
Yes, ndo ameandika.
Wow. Wow.
Akanipa mimi.
Yes.
Ehe, alivyonipa mimi nikaenda studio. Ila siku naenda studio nikamuomba dada njoo studio.
Uje studio usikilize.
Ehe, kwa sababu nyimbo ni yako na mimi ndo naanza, nisije nikaharibu. Kwa hiyo naomba na wewe Uje uwepo.
Hapo nataka nijue kitu. Wakati unamwambia Rita unataka kuimba, alikwambia umuoneshe wimbo ambao unataka kuimba au yeye ndo alikuja direct akakwambia anza kuimba na wimbo huu?
Yaani mimi ndo nilianza kumtafuta. Nikamsikilizisha nyimbo yangu ambayo nilikuwa nimeiandaa sasa nataka kwenda kuirekodi.
Yeah.
Akaisikia akanirekebisha, akaniambia hapa imba hivi, hapa nenda hivi, toa hiki, ongeza hiki, punguza hiki.
Yes.
Unaona? Alafu na yeye sasa akaniambia hiyo ni nzuri, lakini kama ukitaka na hii, akaniongezea na Uhimidiwe sasa.
Wow.
Ukitaka na hii chukue. Umeona?
Say.
Nilipoisikia nikaona wow, nyimbo nzuri. Nikasema basi acha niweke yangu pembeni afu nianze na hii kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Audio ulirekodi lini?
Audio ilikuwa mwaka jana 2023. Mwezi wa kwanza.
Okay, kwa hiyo ulikuwa umesharekodi audio ukaja ndo ukarekodi video na video ndo imetoka wiki mbili zilizopita. Rita Komba wakati unamtafuta hakukuwa na ugumu wote wa ile sasa hivi na kazi hivyo, kwa sababu unaye pia kuna siku nimepiga naye story akaniambia vitu gani anazingatia wakati ambapo anaalikwa au anaombwa kufanya collaboration. Kwa upande wako ilikuwaje?
Kwanza niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya Rita Komba. Na kati ya waimbaji ambao wana unyenyekevu sana ndani yao, Rita anaongoza. Sisemi kwamba wengine sio wanyenyekevu, no, ila pia Rita kuna namna Mungu ambavyo anamtumia.
Yeah.
Yaani ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko ni mnyenyekevu sana. Kwa hiyo nilivyomcheki, ukiangalia mimi ni mwimbaji ambaye ndo naanza kujitafuta, yani ile bado sijasimama. Kwa mwingine angenipa masababu mengi mengi mengi. Lakini nilipomwambia nashukuru Mungu tu nilipata kibali. Akaniambia basi lini, nikamwambia siku fulani, akasema basi sawa, hamna shida. Kweli akaja.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo huwaga vinakuwa changamoto baadaye baada ya wimbo kufika sehemu na wimbo kujulikana sana ni maslahi, kwa sababu mambo baadaye kuna kulipwa. Wimbo utakuwa na viewers wengi, wewe utafahamika, wimbo utaenda. Tumeona hata waimbaji wengine wakiingia kwenye ugomvi kwa sababu ya mambo kama haya. Kwanza mlikaa chini mkazungumzia haya mambo kabla ya kufanya kurekodi au ilikuwaje?
Hayo mambo kwanza hatujawahi kuyazungumzia, cha kwanza. Kitu kingine Rita alichoniambia, aliniambia ni nyimbo mimi ninakupa na sihitaji unitaje popote.
Yes. Wow.
Si unaelewa?
Kwa hiyo ni exclusive.
Ehe, yani mimi ninahitaji tu kwamba ku appreciate kile amefanya. Yaani naongea tu kwamba Biblia inasema anastahili heshima apewe heshima.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo ninaongea tu kwamba yani sio kwa nia mbaya au nini. Yeye mwenyewe alisema basi mwache Mungu ajitwalie utukufu, usinitaje popote pale.
Wow.
Aliponiambia. Yes, lakini mimi naona kama nitakuwa stand yake hivi kwamba kusema nimeandika mimi, nimeandika mimi afu sijaandika.
Yeah. Of which so wewe. Yes.
Siko namna hiyo.
Okay. Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote wakati unamfuata Rita.
Hakukuwa na shida.
Wow, ni kitu kizuri sana tunavyoona watumishi wa Mungu kama Rita wanawasapoti waimbaji moja kwa moja. Tunafahamu ni waimbaji wengi sana ambao wanatamani kupiga hatua, ni waimbaji wengi sana ambao wanatamani kutoka pale walipo na kazi zao zikawafikia watu wengine zaidi na zaidi. Haya, sasa hem tuambie kwanza wimbo unaitwaje, unapatikana vipi, alafu baadaye nitakuja pia kukuuliza kitu kingine. Karibu.
Asante. Nyimbo yangu inaitwa Uhimidiwe, niliyomshirikisha mtumishi wa Mungu Rita Komba. Inapatikana YouTube na pia inapatikana kwenye digital platforms zote. Ukiandika tu Elizabeth Jeremia unanipata.
Okay. Watu wanakupataje sasa? Labda kuna watu wanatamani kuja kukuchukua ukafanya nao kazi, ama kuna watu wengine ambao wanatamani ukahudumu labda ni kwenye mikesha, ibada na vitu vingine kama hivyo. Wanakupataje?
Watanipata kwa namba yangu ya simu ni 0699 45 903 mwisho. 0699 45 903 mwisho. Alafu Facebook naitwa Elizabeth Jeremia, YouTube ni Elizabeth Jeremia, Instagram ni official_Elizabeth Jeremia. Napatikana kwa mitandao.
Wow. Kwenye mitandao yote ya kijamii umepata kusikia majina yale ambao unaweza ukampata Eliza. Kwa hiyo kama unatamani kumsupport, kama unatamani kufanya naye kazi, kama unatamani aje ahudumu pamoja na wewe kwenye kanisa ambalo unasali ama sehemu nyingine yoyote ile, unaweza ukamtafuta kwenye platform hizo ambazo amezitaja na utampata kwa ajili ya kufanya naye kazi. Eliza, wewe ni mwimba kwaya au unaimba binafsi peke yake?
Kwaya nilikuwaga naimba zamani huko, pindi niko nyumbani nasoma.
Kwa nini ukaacha kuimba kwaya?
Nimeacha kwa sababu ya mambo mengi. Unajua saizi niko busy huku huduma huku kazi nini. Kwa hiyo najikuta siwezi kukaa kwenye kwaya, huduma tena kazi, inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Na praise kanisani?
Hapana, siko hata kwenye praise.
Okay, kwa hiyo umeweka nguvu kubwa kwenye huduma.
Kwenye huduma.
Kwa hiyo na kama umeweka nguvu kubwa kwenye huduma, tunategemea pia na Mungu apitie hapo hapo kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea kufanya vizuri, unapiga hatua na mambo mengine kama hayo yanaenda vizuri.
Amen.
Sasa mwishoni kabisa tutakuacha na swala la uchokozi, lakini sasa hivi Director Will ulimpataje?
Director Willy pia. Kwanza namshukuru pia Director Willy. Ni director mzuri sana na yeye ngoja nimpe maua yake. Yeah, kwa sababu vile hata video inaonekana bila Willy na hisi singeonekana vile. Nisipochangamka, changamka, fanya hivi bwana, utaharibu video, umeona? Kwa hiyo namshukuru Director Willy popote anaponisikia, Mungu wa mbinguni akubariki na kukutendea mema. Director Willy nilimpata kupitia dadangu Rita Komba, mtumishi wa Mungu. Ndo alini connect na Director Willy.
Rita Komba, Rita Komba, mimi namuita mara tatu. Rita Komba, Rita Komba, Rita Komba. Huyu dada of course nilipiga naye story sio muda mrefu, ni kama wiki tu imeisha. Na aliniambia au alizungumza namna ambavyo anawasupport watu ambao wanaanza. Ni kitu cha tofauti sana kuona kwamba mwimbaji ambao umefika kwenye level fulani, unatambua kuna wadogo zako, kuna watu wengine ambao ni wadogo kihuduma, wanatamani kufika pale ambapo ulipo au hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kuwasaidia, na wengine ameniambia anawasaidia hata financially, yani sio tu kwenye uimbaji, lakini hata kuwasupport financially, kuwapeleka studio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo shout out kwa Rita Komba kwa ajili ya kile ambacho umekifanya. Umesema direct pia ni Rita Komba kwa director Will.
Ndio.
Wow, vizuri sana. Okay, kama una jambo lolote la kuzungumza na wale ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Habari Maalum TV, nafasi ni yako sasa kuzungumza na Watanzania.
Asante sana kwa nafasi hii. Watu wa Mungu, naitwa Elizabeth Jeremia, ni mwimbaji. Napokea mialiko popote pale, niko tayari kumtumikia Mungu. Yes, ndio hivyo tu.
Wow. Basi ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi, na karibu tena Habari Maalum TV kwa ajili ya kufanya vitu vingine na kutuletea hata kazi nyingine pale ambapo zitakuja.
Asante sana. Amen. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Elizabeth Jeremia ambaye tumekuwa naye hapa kupitia Gospel Top 10, lakini pia baadaye kidogo utapata nafasi ya kutazama kwa uchache kile ambacho amekiimba kupitia wimbo huu ambao amekuja kutangaza hapa moja kwa moja. Tutakapata nafasi ya kutazama kidogo, afu nitarudi kwa ajili ya kuendelea kuhesabu nyimbo zilizofanya vizuri kwa wiki hii hapa. Mimi ni Jimmy Swash, endelea kusalia hapo hapo.